Za binadamu nchini yamemshutumu waziri wa masuala ya kigeni Kipchumba Murkomen kufuatia matamshi yake ya hapo jana, wakidai kuwa ni mipango ya kurejesha amri ya shoot to kill. Hii ni baada ya waziri huyo kuhakikishia maafisa wa polisi ulinzi dhidi ya wahalifu wanaodaiwa kutumia maandamano kufanya uhalifu na kuwa watakabiliwa kisheria ipasavyo. Kulingana na mashirika hayo, hatua hiyo inaweza kushawishi zaidi maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi. Kumbuka amri ambayo wanatoa ni ya ama matamshi yake waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ni kuhusiana na hatua ya kupiga risasi na kuua, kwa lugha ya Kizungu wanasema ni shoot to kill, na ni jambo ambalo mashirika ya haya ya kutetea haki za binadamu yanasema kuwa yanakiuka zaidi katiba ya Kenya na pia haki za binadamu kama ilivyoratibiwa na sheria za dunia kuhusiana na swala hili. Kumbuka pia unaweza ukatujuza kauli yako kuhusiana na matamshi hayo na kauli yake waziri wa usalama wa ndani ambaye ni Kipchumba Murkomen. Haya yanajiri wakati ambapo pia kuna lalama kuhusiana na vijana mbalimbali ambao wametoweka, lakini kwa sasa tupokee taarifa hii.
I wish also to make it clear that we shall protect and defend our police officers from criminals and thugs purporting to be exercising their democratic rights through protest. Any Kenyan protesting in the streets and of our towns and cities or in the villages while armed with stones, clubs or pangas are putting our law enforcement officers and law-abiding citizens in danger. Appropriate force will be used to contain them and restore law and order. By the time we see you coming with a gun or a machete, with a gun, a stone or a machete or any other weapon, we already know you are not a protester, you are a criminal. And the respective force must be used to protect. And we will defend our police officers as they use that force to deal with criminals. We will defend them in the land, we will defend them in the sea, we will defend them in air, and we will defend them in court.
Hii tunadhani ni njama ya kuleta shoot to kill orders katika kuua protesters. Tayari tumerekodi visa vya protesters ambao wameuliwa katika maandamano. Kwa hivyo wito wetu tu ni kusema ya kwamba mambo ya shoot to kill ya protesters yaliisha na yalipitwa na wakati. So ile statement ambayo ilifanywa na Murkomen jana ni statement ambayo inajaribu kuleta shoot to kill order, na sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu tunaicondemn na tunasema maandamano ni haki ya Wakenya. Vile vile tunavyosema mambo hayo ni pia tunasema ya kwamba protesters ama wale waandamanaji pia wana jukumu la kuleta amani wakiwa katika maandamano yale, wasichome mali ya mtu, wasipige mtu yoyote, wasiumize police officer. Juzi tumeona tu huyo police officer amekatwa mkono, waziri anaongea, lakini vijana ambao wameuliwa katika maandamano, vijana ambao wanapotezwa, halijazingatiwa kama ilivyofanyiwa la police officer yule aliyekatwa mkono. Kwa hivyo in the same equal measure wanavyocondemn police officer kukatwa mkono, the same equal measure wa condemn police officers kutumia excessive force kwa kuua na kupoteza waandamanaji. We want IPOA wakae vigilant, wakae macho, kwa sababu oda kama ile huenda ikafanya waandamanaji wakaumizwa, na ni jukumu la IPOA kulinda Wakenya, kuhakikisha ya kwamba wana investigate cases za excessive force ambayo inatumika na polisi.
Tukisalia katika masuala yanayokaribiana na hayo.